Halo, mambo Lamata?
Poa, kwema.
Kwema kabisa. Sana tuliona vile ambavyo mlivyo celebrate naye na mkampatia zawadi mbalimbali. Maneno mengi ambayo watu wamesema kwamba gari kampa Lamata, gari kampa Lamata, wengine wanasema hajanunua yeye. Sasa kwa kuwa ulitajwa sana, nilikuwa nataka kuverify kupitia wewe.
Ah, okay, sawa. Gari amejinunulia mwenyewe, zawadi yake mwenyewe alikuwa ameshapanga, ila aliweka hela kwangu, yaani kwa maana kwamba tunajua mtu unakuta kuweka hela kidogo kidogo huwezi kununua kitu kikubwa.
Ndio.
Kwa hiyo mimi kama mama yake nilikuwa namtunzia.
Oh, okay. Kitu ambacho kilichoshangaza watu wengi kwenye pati ya Zailisa, vile ambavyo walivyoshangaa alivyokuwa anapelekwa kuangalia ile gari. Gari kajinunulia mwenyewe, lakini mshangao ni kama vile amepewa surprise.
Sasa ilikuwa ni kwamba gari imeshafanya nini, imeshatoka, yeye ilikuwa tu ajui kama nimeshamalizana na hao watu wa gari. Kwa hiyo ndio pale kwenye birthday yake tukasema hii birthday yake, tukaongea na watu wa gari, bana leteni pambeni hivyo, akaleta gari, basi jambo likawa kama jambo, lakini kwa pesa yake mimi sijatoa shilingi 100 kiukweli,
Kwa pesa yake mwenyewe.
mwenyewe kutoka kwenye mikono yake, yeye alikuwa anikabidhi mimi, mimi napeleka kwenye gari.
Unakaa na wafanyakazi wako vizuri mpaka wanakuamini kuwashikia hela.
Eh, of course wengi nawashikia, wengine wanajenga, wengine wananunua viwanja, yaani kila mtu anafanya kichake.
Kwa hiyo maendeleo ya Lamata Village sio mabaya kabisa yani.
Kabisa. Yani maendeleo ni mengi sana Lamata Village. Yani sisi tulichokubaliana kwamba tunahakikisha tunafanikiwa kwa pamoja, hicho ndicho tulichokubaliana.
Maneno yamekuwa yakiendelea kwenye mitandao ya kijamii, watu wanasema kwamba Zailisa alinyang'anywa gari na Manara. We ni mtu wa karibu na Zailisa, tuambie kuhusiana na hiki ambacho kinachoendelea mitandaoni.
Na hiyo story sijui sasa, hapo no comment.
Lamata amemaliza vizuri kabisa kwamba gari kajinunulia mwenyewe.